Na sasa tukivuka mipaka ni kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC limekutana leo jijini New York ili kuangazia uhasama unaoendelea katika ukanda wa Gaza kwenye eneo la Wapalestina. Na mkutano huu unafanyika katika siku ambapo shambulizi la hivi punde kutoka taifa la Israel limesababisha maafa ya watu 33 wakiwemo watoto 8 wakiwa wote ni raia wa Palestina. Na anavyoarifu mwanahabari wetu Leila Mohamed ni kuwa Israel imesema kuwa haitasitisha mashambulizi yake ya angani hadi pale raia wake watakapohakikishiwa usalama wao.
Jumapili, mashambulizi ya Israeli yaliendelea huku kisa cha alfajiri kikisababisha maafa ya watu zaidi ya 33. Mabomu ya kurushwa kwa ndege aina ya roketi yakiulenga ukanda wa Gaza. Kulingana na uongozi wa Palestina, shambulio hilo ni baya zaidi kuwahi kutokea tangu kuanza kwa mashambulizi wiki moja iliyopita. Wizara ya Afya ya Palestina inasema hadi sasa watu 181 wakiwemo watoto 52 wameuawa. Shirika la Msalaba Mwekundu ICRC limewaomba viongozi wa kimataifa kutumia ushawishi wao kusitisha uhasama na mashambulizi kati ya pande hizo mbili, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajiwa kutoa kauli yake kuhusu hali inayoendelea katika eneo hilo la Mashariki ya Kati mwa dunia.
Inoltre, il crescendo di odio.
Kwenye ibada ya Jumapili, kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ameyasikitikia maafa yanayoendelea katika eneo hilo, huku akisema kwamba kinachokubaliwa kuendelea hakifai, akitaka hali kudhibitiwa kabla ya mambo kuwa mabaya zaidi. Jumamosi, jumba la Jala Towel linalohifadhi vyumba vya habari vya kimataifa ikiwemo Al Jazeera lilishambuliwa. Mmiliki wa jumba hilo Jawad Mehdi amekanusha madai ya Israel ya kwamba jumba hilo lilitumika na vitengo vya ujasusi vya kundi la Hamas ambalo kwa miaka mingi limetoa mashambulizi ya kuilenga Israel.